Wa kutunza mimba miezi 3 ya mwanzoni. Mimba inatakiwa kutunzwa mara tu inapotungwa mpaka hatua ya mwisho mama mjamzito anapoenda kujifungua, na hii itaathiri ukuaji mzima wa mtoto. Yafuatayo ni mambo ya kuzingatia itungwapo mimba. Kula mlo kamili, sababu mlo kamili husaidia kwenye ukuaji wa ubongo wa mtoto. Pia uzito unatokana na kula mlo kamili. Mlo kamili ni vyakula vya wanga, protini na vitamini pamoja na mafuta. Wanga hupatikana kwenye vyakula vya nafaka, mahindi, mchele, maharage pamoja na ulezi na mtama. Protini, mayai, nyama, samaki na maharage. Vitamini, mboga za majani na matunda ya aina zote. Mafuta hupatikana kwenye chakula. Hivi ndivyo mjamzito anatakiwa ale. Maziwa na vyakula vya jamii ya maziwa. Glasi 4 au zaidi ya maziwa ya aina yoyote pamoja na vyakula vyenye jamii ya maziwa kama jibini, mtindi, siagi na ice cream. Maziwa ni muhimu kwa protein, calcium, vitamins na virutubisho vingi. Vitasaidia ukuaji wa mifupa, misuli na mishipa. Ni muhimu kwa damu yenye afya. Husaidia usingizi na kusawazisha mdundo wa moyo. Mayai. Mayai mawili kwa siku husaidia kuupa mwili protini, madini na vitamini A ambayo itasaidia kuzuia magonjwa. Samaki, maini, kuku, nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, maharage na jibini. Husaidia kujenga mifupa, meno, misuli, ubongo na mwili kwa ujumla. Mboga za majani, spinach, kabichi, mchicha, matembele. Mboga hizi ziwe fresh na zile zenye rangi ya kijani iliyokolea. Hizi ndizo zenye virutubisho vya kutosha. Mboga hizi zitampa mama na mtoto vitamini A na B. Pia virutubisho vitakavyosaidia mwili kupata protini ya kutosha, ukuaji wa mwili na utengenezaji wa damu. Vyakula vya ngano, mkate utaupa mwili vitamini B na wanga kwa ukuaji wa misuli na mishipa. Vyakula vyenye vitamini C, kipande kimoja au viwili vya machungwa au juisi ya ndimu, machungwa ama nyanya. Vitamini C itasaidia kizazi kuwa na nguvu ya kutosha ili kufanya kazi nzuri wakati wa kwenda kujifungua. Pia itasaidia kulinda mwili usipatwe na maradhi. Matunda yenye rangi ya njano kama vile machungwa, mapassion huupa mwili vitamini A. Hii husaidia kulinda kibofu na figo kupata magonjwa. Kunywa maji mengi ya kutosha. Maji huchangia kwa asilimia 75 ya uzito wa mtoto wako atakapozaliwa. Usipopata maji ya kutosha, utaishiwa na nguvu kwa asilimia 20 na kupata matatizo ya dehydration na kichwa kuuma. Chumvi ya kutosha husaidia kuzunguka kwa damu kutoka mwilini kwenda kwenye placenta.